Naitwa Apostle Johaness John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heaven Embassy. Leo nataka nikupe siri tatu ya mambo yatakayokukuta au yatakayokutokea pale unapokufa. Wala usiogope. Unapoona umeondoka hapa duniani, au jirani yako, ndugu yako, mtu wako wa karibu, au yeyote tu anapokuwa ameondoka hapa duniani, jua haya mambo matatu tu ndio yatamkuta. Kitu cha kwanza, ukisoma Wathesalonike wa kwanza sura ya 4 mstari wa 13 hadi 17, anakuambia hivi kwamba lakini ndugu, hatutaki msijue habari zao waliolala mauti, msije mkahuzunika kama na wengine wasio na matumaini. Maana ikiwa tuamini ya kwamba Yesu alikufa akafufuka, vivyo hivyo na hao waliolala katika Yesu Mungu atawaleta pamoja naye. Kwa kuwa twaambieni haya kwa neno la Bwana, kama sisi tulio hai tutakaosalia hata wakati wa kuja kwake Bwana, hakika hatutawatangulia wao waliokwisha kulala mauti, kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika kuu na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza. Kisha sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu, ili tumlaki Bwana hewani, na hivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele. Unaona? Kwa hiyo hapa anakwambiaje? Basi farijianeni kwa maneno haya. Hii inatupa picha gani? Kwamba unapokuwa unakufa usifikiri umepotea. Ukiwa unamjua Kristo, ndugu yangu, hauwezi ukapotea. Jua umejiandaa tu kwa ajili ya kuja kwenda mbinguni, kufufuliwa na Yesu Kristo. Lakini wale ambao tutakuwa bado tuko hai na tunampenda Yesu, ndugu yangu, tutanyakuliwa, tutaota mbawa kama tai na kwenda mbinguni kama Elia alivyoenda. Lakini cha pili kitakachotokea kwenye maisha, ukisoma kitabu cha Wakorinto wa kwanza, nataka nikupe siri za mbinguni. Wakorinto wa kwanza sura ya 15 mstari wa 51 na 52, nami nasoma kwa jina la Yesu Kristo. Anakuambia hivi kwamba angalieni nawaambia ninyi siri, hatutalala sote, lakini sote tutabadilika kwa dakika moja, kufumbua na kufumbua na kufumba, wakati wa parapanda ya mwisho. Maana parapanda italia na wafu watafufuliwa wasiwe na uharibifu, nasi tutabadilika. Hii unaona ni kithibitisho cha pili. Kwa hiyo tutabadilika. Kwa hiyo namna yote ambayo nimekuwa umekata tamaa, umechoka, unahisi kama hakuna maana ya kuomba, hakuna maana ya kumjua Yesu, hakuna maana kwamba sote tutayaona mauti. Ndugu yangu, ukiwa unamjua Yesu, wewe hutokufa bali utaishi na utayasimulia matendo makuu ya Mungu. Lakini pia namba tatu, kitakachokutokea cha tatu, ukisoma Yohana 11, 11 hadi 14, anakuambia hivi: Mungu mwenyewe anaweka wazi kabisa ili akuondoe hofu na wasiwasi kwenye maisha yako. Anakuambia hivi kwamba Yohana 11 mstari wa 11 na 14, anakuambiaje? Kwamba aliyesema hayo, kisha baada ya hayo akawaambia, rafiki yenu Lazaro amelala, lakini ninakwenda nipate kumwamsha. Basi wale wanafunzi wakamwambia, Bwana, ikiwa amelala atapona. Lakini Yesu alikuwa amenena habari ya mauti yake, nao walidhania ya kuwa anena habari ya kulala usingizi. Basi hapo Yesu akawaambia wazi wazi, Lazaro amekufa. Nami nafurahi kwa ajili yenu kwamba sikuwako huku ili mpate kuamini, lakini na twendeni kwake. Hii inatufundisha nini? Maisha hapa duniani, ukiwa na Yesu una ufufuo. Ukiwa na Yesu hautopata madhara. Ukiwa na Yesu hakuna chochote kile kitakachotokea kwenye maisha. Kwa hiyo Biblia inataka kutueleza nini? Biblia inataka kutuambia kwamba kila aliyekufa katika Kristo huyo hajafa bali amelala tu na atafufuliwa siku ya mwisho. Lakini pia lazima tujue kwamba ukiwa umekufa kwa njia ya Kristo, jua ni muda kitambo tu, ina maana uzima wa milele utakuja, kwa sababu parapanda itakapolia, watu walioko ardhini wamekufa watafufuliwa, na wale watu ambao bado hawajafa watanyakuliwa.
Hii ni siri inayoonyesha jinsi kwamba siku za mwisho hakutokuwepo kifo tena kwa watakatifu. Unachotakiwa wewe ni kupambana kutengeneza uhusiano na Mungu na kuzidi kumpenda Yesu Kristo kuliko kitu chochote hapa duniani. Maisha yako ukifall in love, ukawa na hamu ya hali ya juu kwa Yesu, nakupa uhakika Yesu Kristo ndo baba wa wajane na mume wa, ndo baba wa yatima na mume wa wajane na Mungu wa wote wenye mwili. Leo amini kwamba Yesu atafanya jambo kubwa kwenye maisha yako. Naitwa Apostle Johaness John. Nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.